Online TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuniuliza swali kuhusu ndege. Nijitambulishe, naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na nambari yangu ya simu ni 0658222444, 0658 222 444 kwa wale watakaotaka tuendeleze kunani. Nitachukua muda mfupi sana sana sana. Mmeniuliza swali kuhusu ndege yetu ya mizigo. Unayemuuliza ni mbobezi wa kusafiri kwa anga. Labda kwa faida ya watazamaji na waandishi wa habari, ukichukua kwa mfano uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, ukiniuliza mimi kuruka na kutua katika uwanja ule, katika historia yangu, nadhani nimeruka na kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam zaidi ya mara 300, sio 30, sio tatu, zaidi ya mara 300 kuruka na kutua Dar es Salaam. Kumbuka na passport 17 zilizogongwa mihuri. Sasa unaweza ukajua zilikuwa zinaenda wapi. 17 passport. Kwa hiyo naelewa mambo ya usafiri wa anga vizuri mno, na kwa hiyo unapoongea ndege ni kama unanigusa twa. Aha. Na ndio maana nimefurahi sana nilivyoiona ile ndege ilipotua Dar es Salaam. Na swali lako nitakwenda kwa muda mfupi sana. Umeniuliza Captain Neema Swai. Captain Neema Swai, mimi ninavyoelewa, ana miaka karibu 14 ya kurusha ndege kuanzia mwaka 2009 alipomaliza mafunzo ya urubani, nadhani kama sitakosea ni nchini South Africa, na amekuwa akirusha ndege. Ameaminiwa na shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania ATC, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuleta ndege yetu ya mizigo ya kwanza kuileta Tanzania, the Boeing ile aliyoileta siku ile na ikapokelewa na Mheshimiwa Rais. Kwanza nasema big up Captain Neema Swai, big up kabisa. Kwangu ni proud kubwa sana. Ni proud kwa nini? Ni proud kwa sababu binafsi naye mtoto wa kike ambaye alitaka asomee urubani na amefanya vizuri 5 na 6 vizuri sana, pata GPA ya juu kabisa, ni mathematician na nini, sasa hivi ni engineer, mechanical engineer. Ilibidi alipotaka kwenda kusoma corona ikawa imeingia, kwa hiyo kwenda nje kusoma kukafa, lakini alitaka kusomea urubani, ikabidi akasomea mechanical engineering hapa hapa. Ndio wakati ule inaingia corona 2020 ndio alishindwa, lakini alitaka kuwa rubani. Mtoto wangu Anet Dennis Muchunguzi, engineer. Kwa hiyo amesoma miaka 4 na amekwisha graduate, ni engineer Anet Dennis Muchunguzi. Alitaka sana urubani. Kwa hiyo ninapomwona rubani anarusha ndege, kwangu mimi waga ni faraja kubwa, na kwa Captain Neema Swai anatupa picture nzuri kabisa kwamba what has to be done to encourage watoto wetu wa kike kusoma physics, chemistry, mathematics. Tunataka marubani wengi wa kike, tunataka madaktari wengi wa kike, tunahitaji mainjinia wengi wanawake, si ndio? Wengi sana. Neema Swai ni role model kwa wasichana, kwa mabinti zetu walioko vyuoni, walioko mashuleni, kwamba they can fly an aircraft, a Boeing 767 or any other one, whether it's a 787, whatever, from USA to Dar es Salaam, from Dar es Salaam pakia mizigo to Australia, from Dar es Salaam to Singapore, to Hong Kong, to China, to Europe, to Latin America, to Brazil, anywhere. Mtoto wa kike anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Neema Swai captain, nasema big up, nampongeza sana Mheshimiwa Captain Neema Swai na crew nzima aliyokuwa nayo, kwa sababu yeye ni captain lakini ana crew nzima ile anayokuwa nayo na mainjinia aliyokuwa nao, wote wanakuwa wanaiangalia ile safari ya ndege. Wote waliokuwa ndani mle ndani, crew nzima, naishukuru sana, lakini naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumwamini Captain Neema Swai kuleta ndege hiyo Dar es Salaam. Yangu ni yapi? Mawili. Moja, tuwe na utamaduni na ni ombi langu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa serikali, tunapokuwa na kama alivyoileta ndege Neema Swai, tuwe tuna, nashukuru Rais amepiga naye picha na ame appreciate, nasema asante mama Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunaweza tuka go beyond na wakati mwingine tukatoa kitu kinaitwa appreciation kubwa zaidi, au sio? Sio pesa, lakini ni nishani, inaitwa nishani, si ndio? Wanasema a token of appreciation kwa watu kama hao. Nadhani naeleweka.
Nishani kama zile ziwe zinafanya nini? Zinatolewa. Kwa hiyo naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe inaangalia sasa tunapokuwa na watu mahiri na mashuhuri kama wale. Kwa mfano marubani wetu wote tulio nao ndani ya shirika la ndege la Tanzania, marubani wetu wa serikali na watu wengine, mpaka wengine wako jeshini, tunaweza kuwapa nishani, au sio? They are doing a good job, tunaweza tukawapa nishani. Nimekuwa nikilisema hili, nadhani sijui kama niliongea na nyinyi hili la nishani. Utakumbuka mwaka 1977 ilipovunjika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Captain Aziz alikuwa Mombasa. Kilichofanyika pale unajua ni nini? East Africa Community ilipovunjika, kila mtu alikuwa anachukua vilivyokuwa kwake. Yaani kama treni ilikuwa Kenya, Kenya wakaenda na treni na mabehewa. Sasa huku Tanzania tulibaki na MV Victoria, ile meli ile ilikuwa kwetu, ilikuwa ya East Africa ile. Sasa Captain Aziz alikuwa na ndege ametua Mombasa, wakamwambia hamna kuondoka, jumuiya imevunjika, hii ndege inabaki Kenya. Captain Aziz alichofanya akakubali kuruka bila kuruhusiwa na controller. Sijui kama mnanielewa. Akaileta ile ndege Tanga. Aliruka, akamwambia Captain Aziz usiondoe ndege, akaambia over over. Captain Aziz, you are not being permitted to fly. Akaambia thank you very much. Captain Aziz, you are not allowed by the controller to go. Akasema thank you very much. Bye bye. Phew! Akaondoka na ndege Mombasa katua. Uliona rais wa awamu ya tano anampatia milioni ngapi? 10 sijui ngapi mie. Siku ile tunapokea ndege ya airport. Sasa watu kama wale nchi nyingine ana nishani tayari, nishani sio hela, haendi kuchukua ile nishani kuuza apate hela za kununulia nyanya na mchele wa kula na mke wake. Hapana. Ni ile appreciation kwamba kitendo ulichokifanya tumefurahi na inavutia vijana na watu wengine kusema kwamba nikitenda jambo zuri kama hili na mimi nitapata appreciation. Ndio watu wanachohitaji katika maisha yao. Kwa hiyo nasema wale washauri wanaoshauri mamlaka za juu wa nitumie neno, sijui nilitumia au niache waandishi wa habari. Wacha nilitumie. Kwani nikilitumia nitahukumiwa? Nikihukumiwa si nitaomba msamaha? Waache roho mbaya. Nimelitumia hiyo. Kama nimekosea wa viongozi wa dini, baba askofu wangu na wengine na mufti, mnisamee. Watu waache roho mbaya. Mtu akifanya jambo zuri apate nini? Yule mzee aliyegundua Tanzanite ni marehemu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Aligundua yale madini ya Tanzanite. Mimi nilianza kuongea habari yake yule kwamba apewe nishani miaka labda 20 kabla hajafa yule mzee. Arusha, niko kwenye mkutano mmoja ya ICC. Nikasema kwa nini mzee asipewe nishani? Lakini sijui alimpa baada ya kufa. Sikumbuki wakati wa uhai kama alipewa nishani. Kagundua madini ya Tanzanite. Nchi nyingine ana nishani yule. Kwetu hamna nishani, why? Roho mbaya. Kwa hiyo hayapelekwi yale. Maana mkubwa anasubiri kushauriwa na wadogo. Lakini wadogo wakijaa roho mbaya hauwezi kupata appreciation, never. Ambayo mtu huendi kuiuza, ingekuwa inauzika ile unapata mchele wa kula jioni au sukari ya kula jioni, fine. Ni kitu tu cha kusema thanks very much, you have achieved, you have made it. Kwa hiyo kwa swali lako Captain Neema Swai, ndiyo ilikuwa mada kubwa, a very hero lady ambaye mimi nimejivuna kwake. Nilivyoona akaileta ile ndege ikatua pap, ikapigwa yale maji yale pale pap, Samia akaenda kuipokea na pale nikasema yes. Halafu akatoka pale anakwenda kusalimia na rais. Uliona alivyokuwa akitembea? Very appreciate. Yaani unamwona yuko smart dada. Yuko vizuri yule dada. Excellent captain, unamwona captain amekwenda pale, baadaye amekaa kwenye ndege na mheshimiwa rais. Nikasema yes. Wadada sasa, watoto wetu walioko mashuleni, walioko vyuoni, ipendeni chemistry, ipendeni physics, ipendeni mathematics. Na tu encourage watoto wetu wa kike. Tunahitaji marubani wanawake, mainjinia wanawake, madaktari wanawake, walimu wanawake, katika engo zote ni ukombozi wa mwanamke. Captain Neema Swai, big up. President Samia Suluhu Hassan, big up. Asante kwa ndege yetu ya mizigo uliiongelea wakati ule kwa hasira kidogo, baada ya ripoti ya CAG imekuja. Nadhani hasira zimeisha, ndege imetua, itabeba mizigo. Ndege itakwenda wapi? Kwa kumalizia waandishi wa habari, itabeba mizigo yetu kwa mujibu wa mamlaka zilizozungumza kwenda nchi za nje, export zetu kwenda beba mizigo kwenda nje, inabeba mizigo kutoka nje. Wito wangu kwa Watanzania, tujivune kwa kilicho chetu, tutumie ndege zetu. Sijui kama mnanielewa. Tutumie ndege zetu. Kama una option mbili ya Air Tanzania na ndege nyingine kubeba mizigo yako kutoka nje kuleta hapa au kusafirisha kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda nje, tumia chako, tumia ndege yetu, tukuze uchumi wetu. Mchina akiwa na mizigo yake analeta, anaanza na ndege za China. Muhindi anaanza na ndege za India, si ndio? Mvietnam anaanza na ndege za Vietnam. Na sisi wa Tanzania una exports zako, anza na ndege za kwetu. Anza na ndege za kwetu. Kwa hiyo watu wa mizigo wanaosafirisha waende ya Tanzania.
Na ya Tanzania wenyewe tunachowaambia, mnafanya kazi nzuri. Matindi anafanya kazi nzuri na watu wake. I like the organization. Air Tanzania is doing very good. Waondoe bureaucracy. Bureaucracy mnaita nini? Ukiritimba. Waondoe shida nyingine nyingi, au sio? Ili soko lile la ushindani watakapoliingia liwe soko ambalo Watanzania sisi ambao ni wamiliki wa ndege ile tutaona nini? Kwa sababu ukishaleta songo mbingu za kaboka mchizi, ase mtu anaenda kuweka mizigo yake kwenye ndege nyingine, ya kwako inabaki. Maana watu tabu hawataki. Hangaika kutafuta hela, aumwe kichwa, alale sijui nini, alafu aje pale na mizigo yake umletee, yakapanda yakashuka, yakapanda yakashuka, anaenda kwenye ndege nyingine anaondoa mzigo, si ndio? Nakuwa wazi kabisa hapa. Uzalendo na wenyewe unaendana na shirika letu la ndege, na wao kuonyesha wafanyabiashara na wasafirishaji na watu wengine kwamba ha, yes, we are what we are. Kwa imani niliyo nayo kwa shirika linavyofanya kazi vizuri la ndege la Tanzania, kwa management na bodi ya shirika lile linavyofanya vizuri, na kwa namna ambavyo Treasurer Registrar Mheshimiwa Nehemia Mchechu na wenzake wanavyokwenda kufanya reforms ndani ya mashirika yetu ikiwemo naamini na Air Tanzania na mengine, naamini kwamba ndege hii itabeba mizigo, itafanya vizuri, na ndege za abiria za shirika la ndege la Tanzania zitafanya vizuri. Kwa hiyo big up Samia, big up serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, big up marubani wetu wote, big up Captain Neema, umefikisha vizuri, na big up wa Tanzania ambao ni wamiliki wa ndege hiyo. Ndege yenu imefika, itafanya kazi, itatuletea faida, tutapata fedha, tutanunua madawa, tutalipia mishahara ya walimu, tutafanya maendeleo ya nchi, tutajenga barabara kwa pesa zinazotoka humo, na maisha yatafanya nini? Yataendelea. Thanks very much kwa swali lako kuhusu Captain Neema Swai, role model. Nimempenda, ni rubani mzuri, na sisi ambao tumeruka sana na ndege tunasema asante sana Captain Neema Swai, umefikisha ndege yetu salama. Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.